Single. We kama ulipatika ukapata mume, shika yeye vizuri, wacha kudharau wenye hawana wazee. Hata wenye wanakudharau kuna siku walikuwa single. Kila mtu alikuwa single ndio akufika hapa. Hata mimi nilikuwa senior bachelor. Ndio unacross mpaka unaenda ng'ambo ile nyingine mahali watu wengine wako. So never usiwahi dharau watu kwa sababu umezaa. Kwani wewe uko na watoto kuumba? Mungu ndio wenye kuumba. Unaweza dharau watoto wa watu wengine kwa sababu ati wana watoto na wewe umezaa watoto unaringia wenyewe hawana. Wacha nikwambie, hiyo mbegu inaweza ingia kwa watoto wako, upate mtoto wako mwenye umezaa wa kwanza mwizi, upate mwingine ni wa miraa, upate mwingine ni bangi. Faida yao ni nini? Na umetusi hawa watu kwa sababu hawana watoto. Mpaka unasikia tu mtu mzima, kwanza mama tu mzima anaambia mtoto wa mwenzake hii ni chokora. Surely unaweza kuita mtoto mwenye hukuumba chokora? Hiyo mbegu na kapoita kwa mtoto wa mwenzako, uelewe itakuja kwa watoto wako, lakini kwa njia nyingine tofauti utaelewa. Upate kumtoto kuko na 40 years, bado kunategemea wazazi. Bwana asifiwe. Uko hapa, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, wewe ni mama, na uko na 30 years, bado unategemea wazazi. Kongo mtu kwa kichwa mwambie pumpafu unalala. You are sleeping. Hiyo miaka ulio nayo from 30, I don't, not even 30, from around 27 years. Haufai kuwa bado unategemea wazazi. Ndio wanakupikia chakula, wanakuita kuja ukule, alafu wanasema mama's boy, sijui papa's daughter. Hapana, ndio naona mzungu anakuanga mwerevu. Akizaa watoto anarusha kwa room huko na mfanyakazi. Ya aende kulala huko. Baridi ianze kuwapika, waanze kuzoea mapema, sema asante. Na ndio naona si rahisi upate mzungu ako na mtoto miaka hiyo na ako naye kwa nyumba. Kama alimtupa mapema kama amezaa, atamchukuaje akiwa mkubwa? Si ni kweli? Nani amefanya kazi kwa mzungu kama nadanganya? Ni ukweli, si wanarushanga huko? Kwa room huko. Na hata wamke, alafu tena ukipata Waafrika wale wenye wamechanuka, wenye wako na mali. Wacha masikini kila saa, mtoto yangu, mtoto yangu, mtoto yangu, mtoto yangu, nilipika tapu ndio nikazaa. Mwenye ako na mali na maisha yake mazuri, hata yeye pia akizaa huko amkaribii tena. Mwenye anajua tu kukaribia ni mzee yake peke yake. Maana anaambia watoto, mlinipata na mzee na mtaniwacha na mzee, endeni kwa room yenu huko. Wewe ukishapata watoto unahama kwa mzee, unaenda kwa watoto. Watoto wataenda, tutaona utabaki na nani. Usirudi kwa mzee, watoto wakienda wewe pia fanya nini? Watoto hawakukuja, mzee ndiye alitangulia. Na hao watoto wataondoka kuacha na mzee. Unakuta mama mzima, baba mzima, nafasi yake nyingi ako nayo ni watoto. Hata time na bibi huna, time na bwana huna. Let me tell you, watoto wataenda. Nakwambia nikurudia tena, watoto wataenda. Au nielewi, ndarudia tena, watoto wataenda. Leo nawapatia mafundisho, watoto wataenda. Utakaribia nani sasa? Vile ulikuwa unakaribia watoto, wakienda wewe pia. Hao ni werevu, wanawacha mtoto kwa rumu yao. Sharon anajua mimi na nani na mzee yangu wapi huko. Yes, mama si walienda kwanza? Wewe watu ndio mfano mzuri wa kutumia, si walienda? Haya, wewe Miss Kenya ulikuwa unaringa, sasa wamekuacha wote. Sasa umebaki na nani? Alafu sasa kama ulikuwa umeshikilia watoto hivi, sasa ungepata tabu. Mzee angekwambia fuata wenye ulikuwa unakaa na wao.
Wataenda. Sasa hii chenye anangojea sasa Miss Kenya ni kuletea wachukuu. Niletee wachukuu nichezeke nao weekend kama hizi kwenye waende shule. Alafu mchukue muende nao Sunday jioni. Na wafundishe muelewe watu wa siku hizi marriage, our value marriage zao, hawana time na marriage yao. Ndio naona wakati mnazeeka inakuwa ni shida, mnakaona ma bedroom. Unasikia bedroom ya mzee, bedroom ya mama. Sinaendelea. Bedroom mpaka watoto wanazeeka wakijua bedroom ya baba na bedroom ya mama. Na Bible inasema watu wakiona ni mwili mmoja, hawa watu wamefika kiwango wamekaona mili imekuwa ngapi? Mbili. Shika mtu kwa kichwa mwambie utawacha ujinga. Listen to me. Na upatie mafundisho kidogo. Kama usiposhika chenye uko nacho, uliza watu wenye umeshaifiwa na umezaa watakwambia chenye walipitia. Wengine kama si neema ya Mungu iliwasaidia, depression ingewamaliza. Stress na maneno za watu ingewaua. Lakini Mungu aliwasaidia kwa sababu ya wokovu, wako na nguvu mpaka leo. Na wewe chenye umepewa, shika na nguvu. Shika. Wacha kulisha watoto chakula na umewacha mzee. Mzee akule kwanza ndio watoto wafuate. Watoto, sahani ya mzee ndio ilikuwa ya kwanza kabla ya watoto. Kwa nini unachukua sahani ya pili inakuwa ya kwanza? Sahani ya kwanza ni ya kwanza, ya pili ni ya pili. Sasa zingine pia watoto wako discipline. Mzee wako ndiye amekaa kule, baba ya watoto, katoto kanamrukia hata hawezi kula. Nyorosha watoto mama. Fundishe watoto, ombea masaa baba yenu anakula. Kimya. Nenda mcheze huko baba akule kwanza. Akishamaliza kukula basi wakuje warukie kwa baba yake vile wanataka. Samia mama mwenzako mwambie tabia. Chini pale kubarikiwe. Sasa unashindwa baba atakula ama ni kucheza na mtoto. Fundishe watoto masaa, kama ni baba ni masaa ya chakula, watoto kwa baba no. Baba ashibe kwanza, akishamaliza kukula ameshiba, confirm. Daddy umeshiba. Akwambia niko sawa, ama nikurushie kachai waangushe juu yake. Anasema leta juice. Haya, mupe aangushe juu yake. Basi wacha watoto warudi. Wachezee kwa Yesu ameshiba. Chezea na kwa yeye vile vile wanataka. Ako na nguvu sasa, very good. Ya kucheza na wao. Mnanielewa? Are we together? Unasikia mama siku hizi ati naenda kupikia watoto. Ah, we. Wale watoto waliokota wapi? Sema naenda kupikia mzee. Pikia mzee kwanza. Listen to me. Kuna my brother alioa anaitwa Patrick. Sikuwa najua mama anamaanisha nini. Wakati alioa, hatuko mahali penye tuko, tulikuwa mahali inaitwa Pikeke huko Kitale. Sasa nilikuwa bado mimi ngali. Mama akaniambia ndugu yako ameoa anafaa kule kabisa. Anafaa saa ina akunywe uji ya brown. Sasa sikuwa naelewa mama anamaanisha nini. Kumbe anamaanisha huyu jamaa ndiye ako na nguvu, anahitaji akule. Ashibe. Sababu ako kwa kasi. Amepata contract. Unajua contract kuna zingine mawe na sijui na mnaitaka namba 9, nyingine sijui namba. Sasa ashibe, nikasema ehe, lazima ashibe, niambie kweli ashibe. Nikauliza mama kwani ashibi? Akasema hapana, anafaa kule kule. Akakule kule saa 4 hivi akunywe uji ya brown, saa 6 akule, saa 9, saa 10 apewe tena uji ya brown, akunywe, saa 1 asichelewe au amekula. Ameshiba. So unajua ameoa juzi. So nilikuwa najiuliza, yani kuoa juzi inafanya ukule? Sikuwa nina understand. Wa mama, mseni tumbo.
Chunga hii tumbo. Usipochunga hii tumbo hata transformer itakufa. Yes. Itafanya nini? Selina. Atakuwa weak. Na wacha nikwambie, by the way, mnaweza hata saa watoto wenye wana nguvu, kwa sababu mzee ashipange, mtoto atakuwa mnyonge, atakuwa hana nguvu kwa sababu unatesa mzee kukula. Mtu akiangalia mzee wake anafikiri anakula, kumbe tu ni pumzi iko ndani. Nguvu hakuna. Unajua kuna wakati mwili tu inaweza fika kwa sababu umewacha stress na yenyewe tu inone na ukulangi. Ni ukweli. Kwa sababu tumesema ninajaribu ku avoid stress, na hii stress nimekuwa nayo imenitesa, na tupilia mbali. Hiyo tu amani yenye umeitafuta inafanya tu nanona ukifikiri unakulanga, hata kumbe ukuli. Mama nyinyi mwache mambo ya watoto, watoto. Msee kwanza, maana ndiye apate nguvu ya kwenda kutafutia watoto. Unapata kama sekta tu ya wamama mzima, sekta ya wamama. Naenda kupikia watoto. Natafuta watoto. Siku kano utatafuta hata Thomas. Hata sema acha nikimbie nipikie mzee. Natafuta mzee sijamuona, amechelewa nje, saa hii hajafika. Tafuta tafuta hata mzee, simu grrrr, mzee wewe saa 3 wewe ifike na kama umefika. Uko wapi? Hapana sema ni mtu mzima anajua kwake. Haina mambo ati mtu mzima anajua kwake. Tunajua anajua kwake. Lakini ako na mtu kwa nyumba anafaa muongeleshe. Listen. Women, na wapatie material. Ukitaka kuona a husband kwa nyumba, a husband kwa maisha yako, ukitaka kuona a true character of your husband, treat him like a king. Utaona huyo mwanaume kwa nyumba vizuri. Na yeye atakutipu kama queen because ameona king. Anakuambia usiingiange saa 2, wewe ndio unakuja saa 3. Saa 12 ndio unaingia kama ile kuku yenye ya ushago ya mashambani. Listen to me. Eh? Huyu mwanaume utamuona. Utashangaa mlikula usiku mchele na cabbage. Huyo jamaa atatapika samaki na kuku. Umetapika samaki na kuku. Na sisi tumekula mchele kwa hii nyumba na wewe na cabbage. Imetoka wapi? Nataka niwaambie, rudisha upendo kwa wanaume zenyu, muwatengeneze. Toa kwa watoto. Rudisha kwa baba. Huyo baba kama angekupenda tena akushike vizuri ungesaa. Kwani alikurepa? Nataka kuongea kinagaubaga mnielewe, muone original upendo. Kama akupenda akushike vizuri ungesaa wapi? Si niko sawa? Hadi ndio maana Bible inasema kwamba Roho Mtakatifu atakuja kwako kama kivuli akufunike. Alikufunika ukapata. Kwanza ukamwambia, ukaambia yeye, msee mimi nataka kijana, nataka kijana. Mwingine mimi nataka msichana. Mwingine anasema tuweke bidii tupate twins. Alafu mkipata unatoa upendo wenyewe mahali penye mlikuwa mnatafuta, unapeleka kwa watoto ambao wataenda. Na wale watoto ukumbuke watu wangapi walipata? Waliomba watu wangapi? Kulea ni nyinyi wote kulea. Lakini toa upendo kwa watoto, peleka kwa mali inafaa. Ni kwa baba. Ujue wakati upendo itaishia kwa watoto, huyo mzee ataenda. Ukuja aseme bishop ameenda. Na nikuulize, nikikupea mafundisho kwa nini haukutumia? Ulikuwa unapeleka wapi? Nakupea mafundisho yako, wewe unasema ni ya jirani, ni ya fulani. You sit and see your husband.
Hao wanaume kwa trip, mwanaume, wacha niwaambie. Wanaume, mimi ni mwanaume, maana nawapea siri ya wanaume, maana mimi ni mwanaume. Mwenyewe unaona mimi ni mwanamke. Hakuna kitu kizuri kama mwanaume kujisikianga ni kwake. Unajua mwanaume anataka akisema, "Irene, yes boss." Nakwambia mzee anajisikianga yake yote. Hakuna hawezi mnyima kitu. Lakini anamuita, acha kunitaita. Niko na napika, niko kwa sio kwa watoto. Hapa anaweza muacha Irene aende nyumbani mguu. Siku hiyo utalipiwa pikipiki. Mwanaume anatakanga ajisikie ni kwa boma ni kwake. Atake asikie kwa nyumba ni kwake. Atake mpishane akiongea akiwa juu, mama mwerefu unashuka hapana, sema hey, mwanamke tumesema na nyamazaje? Wewe utaniletea hata mimi niko na sauti. Hiyo ndio utaiona itaharibika. Shuka chini, wacha mjamaa asikie ndio king. Ndio ukiona wakati lion inanguruma kwa msituni, rrrr, wanyama wote mbio. Lion anajisikianga vizuri sana, anasemanga mimi ndio king. Anajisikianga sawa, anatembea na courage. Ukitaka kula kitu ya bwana wako vizuri, muonyeshe yeye ndio king. Muonyeshe yeye ndio king. Hapana mupeatenga chakula baridi baridi. Chemusha, hata kama umekasirika mupe food. Sikia mwanamke mwenye ako na mwanaume hapa, mshike mkono alafu muangalie kwa uso. Mwambie hata mwenye ako na mzee, sitaki mwenye ana sai. Mwambie hata ukasirike mzee akisema chakula yake mupe. Muulize unajua ni chakula gani hiyo? Anaijua. Mwambie hata ukasirike mupe, ni yake sio yako. Haleluya. Kwa sababu listen to me. Listen to me. Mimi nimeshafanya research, nimechunguza. Kuna wanaume wengine tu kutoa tu stress ni akule chakula yake. Akikula chakula yake stress imeenda. Wanaume waseme amen. Huyo mwanamke amejua chakula yenye nasema? Ameelewa? Ameelewa? Atoe stress. Anajua tu kutoa stress ni wapi? Hapo. Alafu we mali ya kutoa stress wewe ndio uko na kuchini, si ndio umechoka, sijui nini, unasema sina moods, sina moods. Nataka niulize nyinyi ladies ambao mko na husband. Bible inasema mwanamke alipoumbwa desire yake iliwekwa kwa mume wake. So I want to talk to you. Wakati wewe unanga hamu na mzee wako, utaniambia leo unapelekanga wapi? You must tell me. Hiyo hamu inaendanga wapi? Na imeandikwa vizuri kwa Bible, wewe mwanamke hamu yako itakuwa kwa mume wako. Na wewe unanga mume, uko na mume lakini una hamu na yeye, una moods na yeye. Kuna mahali unapeleka. Ama mpendi mafundisho leo? Lazima useme wewe unapeleka wapi? Imeandikwa. Na waambie vile Bible inasema ni kwa mume hamu. Just kitu kidogo tu. Hebu nikuulize, eti umekasirika una hamu na yeye? Kwani ni 12 hours na wewe juu yako? Si ni mataka tu yenye anataka atatoseka na jamaa aende alale. Hamu. Ladies hapa ni kama wanioni. Acha nikuja ndio munione cha nasema. Munasikia cha nasema? Nani aliipa hamu yako akatoa kwa mume wako, alikupelekea wapi? Sina hamu, sina, ulipeleka wapi? Na Bible inasemaje? Wewe toa hamu kwako ukapeleka kwa stress. Oh, ati kazi, kwani sisi hatufanyi kazi?
Hii si ujanja, hii inamaanisha hii macho ilikuwa inaangalia wanaume huko nje wengi. Akili kaishia kwao, ukienda kwako akili hakuna. Ni kama ukitembea kwa hoteli kubwa kubwa, ukianza kuangalia samaki, unaangalia kuku, unaangalia pilau, unaanza kuangalia inaitwa nini pizza. Ukirudi kwako sukuma unaangalia unasema sina appetite ya kukula. Kwa sababu nini? Umepita harufu ya chakula nzuri nzuri ikikuingia, ikikuingia mpaka ukiangalia hii harufu ikaisha. Ni muda mrefu sijakufundisha, ninakufundisha leo. Mama, hamu yako ile siku utaoleka ni kwa mzee yako. Wewe hamu yako ni hapa. Wewe hamu yako hapa. Wewe umepata mtoto, si mtoto, hamu yako ni wapi? Ule mtu wa media huyo. Hapo ndio nafaa uweke. Kwa sababu mkishaona hakuna kutongosana, ni kusema on your marks, set. Sasa unapata ile time yako sasa ndio Fera ananyonyesha mtoto. Wakati ananyonyesha anasema acha niombe kwanza, aanze kutubu. Atatubu, wewe usingizi na kukamata. Ako kwa kutubu, atubu, atubu, atubu. Sasa huyu jamaa ataamka na hasira, atenda kazi na hasira. Saa hiyo hata uchunge chai utakunywa kavu. Na ataweza kukuachia, utaenda ukimpigia simu anasema mtoto amenisumbua, anakuambia pambana naye. Hasira imetokana huko kwa sababu wewe ulitoa hamu kwa baba ukapeleka kwa mtoto. Hawa watoto wataenda. Ndio na mzungu anajua kushika wake, anajua watoto wataenda, nitabaki na nani? Nitakuwa napiga story na nani? Afadhali nilinde kitu yangu mapema. Unajua kitu ambayo inatuharibia sisi wanawake, nyinyi wanawake ndio hii. Mko na tabia kwamba huyu mwanaume sijui kama nitazeeka na yeye. Ile mentality mnakuanga nayo ndio mbaya, ndiyo inaharibu ndoa. Sikiharibika tena mnaanza kulaumu kanisa. Na mimi hapa nawafundisha mpaka mambo ya ndoa, usipoyatumia kwa nini mnalaumu kanisa? Na mimi hapa nawafundisha kabisa. Nani mwingine anawafundisha kama haya? Wakati utapata mzee, hamu kubwa toa kwa watoto. Ni kwa mzee. Mzee akasema on your marks, uko ready. Hapo ndipo utaona nini? Ndoa. Nyinyi wanawake ambao mko kwa business, mko na kazi, mko na excuse mingi sana. Nimechoka, nimechoka. Akili yake ilikuwa kwa kazi, ukasahau uko na mzee. Weka balance. Kuna mwili ya kazi na kuna mwili ya mzee. Ukifika kwa nyumba umebalance. Mimi nadili na mambo mengi sana, lakini nikifika kwa mlango imeisha. Sasa Bwana ameingia kwa nyumba. Ukikuja kwangu, Bwana asifiwe. Mama hawezi pika mboka alafu amepitia chumvi ndani, alafu nasimama. Roho ya kuweka chumvi nyingi kwa mboka, toka kwa hii nyumba. Hapana. Hapo ni mwanaume sasa kwa nyumba, baba bwana aongee. Hii tabia chumvi wewe imezidi. Nipate mtoto achaoka, ati mimi naambia mtoto roho ya kuacha ukiwa mchafu na ikemea. Hapana, kucha hapa. Kwa nini mtoto ni mchafu? Kwa nini achoka? Sasa ni baba. Hapa hapana bishop. Hapana. Ni baba anatengeneza nyumba yake. Ni Ni mume anatengenezea. Unajua ukitaka kitu yako unajitengenezea. Unajitengenezea. Mimi huwa nawaambia, ukiona bibi yako ile nguo inamtoanga smart, nunuanga hiyo. Ndio wewe mwenyewe ukiangalia kitu yako, tamani kitu yako. Wanaume mko hapa, weka tamaa kwa bibi yako. Ukiona nguo yenye anavaanga ikupee tamaa kumwangalia, atoe hiyo. Mwambie vaanga hii. Akitembea unaangalia mbio. Alafu unajiambia hii ni kitu yangu. Are we together? Nunua nguo yenye unajua ni sawa. Ile listen to me. Ukiona bwana yako anakukataza nguo, wa mama acha kiburi, waachana hiyo nguo. Kwa sababu ulioleka. Sasa nguo unavalia nani? Na kama anakukataza fanya nini? Wacha. Kama anapenda zinafakia barabara, faa hizo. Sisi hatuna haja na manguo zako. Kanisa haina haja na manguo zako. Sisi hatuna haja na manguo zako. Mwenye ako na haja naye ni mwenye anakuonanga. Sisi hatukuonangi, sisi tunakujua. Ni mzee yako ndiye anataka kukuona. Maana ndiye anakununulia. Furahisha mzee wako, ufae asikie mzuri. Kama anapenda hizi fupi, mimi sina shida wewe, faa. Mimi hapa kanisa sijawahi ambia yako watu faa vile unataka. Niliwaambia faa vile mzee wako anataka. Maana mimi siingiliangi ndoa za watu, nataka ndoa ziishi. Kama mzee wako anapenda short, na mimi nakwambia faa mrefu, ni punishment kwa ndoa yako. Faa vile mzee wako anataka. Akikwambia faa kinyasa, fanga kuja nayo kwa ibada. Sivyo ndio anapenda. Kile mzee wako anapenda akikwambia. Tena ukitaka kujua mzee anapenda, kuna watu wengine waangaliangi. Ukiona ile nguo umevaa na kuangalia angalia sana imemuingia. Chuanga ndio huyo. Unajua wengine waongeangi. Kuna wengine anakuambia, ah, hii uko smart. Na kuna mwingine anakuangalia na smile. Wewe chichasio chue hiyo nguo imekufiti. Iko sawa. Kama mzee wako anataka uvae nguo kama maternity, vaa hiyo. So long as anapenda. Kama anapenda. Yes, na anapenda hiyo. Inasema kipenzi chu pendacho cha roho la nyama mbichi. Inasemanga aje msemo? O, ati? Kupenda sio nini ula nyama mbichi? Kipenda roho hula nyama mbichi. Sasa kama mzee wako anapenda, fulani akose kupenda, inamhusu nini? Nothing, hiyo ni nothing. Chenye yule mwenye alikuoa, mwenye mnakaa na yeye, chenye anataka, kama anapenda vinyasa, falie vinyasa. Si hiyo ndio anapenda? Halo? Tuko pamoja? Mnanielewa? Usivae vitu zenye asimfurahishi. Kama unajua kuna watu wengine hawapendi trouser. Mnaelewa? Watu wengine hawafanyi nini? Hawapendi trouser. Usivae trouser kama mzee wako hapendi. Utamkasirisha, waachana nayo. Enda kawa dada yako atumie. Na mwambie na wewe pia mzee wangu alikataza, wewe pia ukipata mzee uachane na hizo zangu. Kama mzee wako hapendi trouser, hapana vaa. Na tena usivange kama hako asikiange ushuhuda. Ati vile unaendanga kazi mzee mama anavaanga trouser, ukitaka kurudi anavaa. Wewe utakuwa mwanamke mkora. Kila anapenda, do it. Haleluya. Tuko pamoja? Mnanielewa kabisa? Msikuje mkalaumu kanisa ati kanisa yetu hainanga mafundisho. Mimi nawafundishanga. Sema amen. Nawafundishanga. Kama mzee wako anapenda chakula baridi, jaribu mpe moto. Ni vizuri wewe ukiamka. Bwana asifiwe. Kwani wakati ulioleka ulienda kufanya nini? Sikuchunga yeye. Kama hujawahi kujua, mtu ambaye anaitwa Bwana ni mtoto. Acha nikuonyeshe ndio ujue. Ile ukiangalia tabia yenye wanaume wanafanyanga kwa nyumba na mtoto wako miaka 5 ni same. Kwa sababu ile maringo anakuja naye sikuli ni mtoto.
Sasa unapika chakula anaangalia kama mtoto ni kama hataki. Hiyo ni mtoto. Saa zingine anasikia njaa lakini hata haitishi, anataka mupombeleze ndio akule. Ni mtoto wako sasa. Unaelewa sasa? Nani amesema first born apigiwe makofi? Ni mtoto wako fa? Kama kuna mtoto huwa anachungwa akisaliwa kwanza amesema uitwe baba, ni first born. Unamchunga vizuri. Hawa wanaume hawa. Unaona ni wanaume wako na mandefu, lakini kwa ndoa ni watoto ya mwisho. Wanataka upombeleze, ukujeko hizi viatu zake, atoe mpanguzieko viatu. Anaona mama anampanguzia, mwana ajisikianga mzee. Unamtengenezea yako nguo kama vile unatengeneza mtoto wako vizuri, unamwambia mzee leo utavaa hii. Anakuambia mwa. Huyo mzee hawezi kukurusha, hawezi kukuruka, hawezi kukusaliti. Unaona? Unaelewa? Nyinyi nyamuchu kupikia wasee nguo pasi, mwanze kujifundisha kupika pasi. Mnapika pasi kazini, mkikuja kwa nyumba ati hamjui kupika pasi. Pika pasi. Ukiangalia anapenda pasi ipikwe kiasi gani? Kuna mwingine achalingi na kuna mwingine mpaka mstari nyoroke. Pika kabisa. Inzi ikisimama hapa inakatika. Anasikia kwa sawa. Kuna watu wengine wakisimama hivi anataka kuangalia mstari ya long vile imenyoroka. Akiona iko kwamba anasema huyu mama ni mbaya sana. Jifundishe. Bwana asifiwe. And then make sure mtoto wako firstborn ameshiba. Kuna wanaume wengine hata kama hajashiba asemangi, pako muulize tena pole pole, maana ni mtoto yako. Kwa mama mnanipata? Uliza mtoto wako kama ameshiba. Kama hajashiba na chakula imeisha, tafuta ingine tu tena uongeze juu yako, pombeleze mtu yako. Pembeleze mtoto. Kuna wengine hata wataki kulala, pombeleza walale, ni mtoto wako, pombeleza alale. Yeah, it's true. I'm telling you the truth. Utaenda kulala, mjamaa pata kwa sitting room. Anataka apombeleswe. Akuja ambie, mzee, masaa imeisha. Oh. Utashangaa utapata kwa kiti, ufikiri labda alikuwa anaochi kitu kwa TV. Kumbe jamaa alilala. Alikosa mtu wa kupombeleza yeye. Sasa kiti na TV akaona akalala. Pombeleza yeye, peleka aende alale. Sijui kama ushaiona kuna kipindi mtu analala kwa kiti, alafu mama, inategemea na afya ya mtu. Tafadhali hapo. Usipepe mtu mwenye jua huwezi pepa. Utaleta madhara. So ina depend ya afya yake. Kama unaweza pepa yeye na ako na afya ya kubeba, pepa pole pole, fanya nini? Enda peleka alale. Si ni ukweli? Unapima hali ya anga. Na waonyesha mambo ya ndoa ndiye kose kuvunjika, kukose divorce, kukose separation. Ni hii material kuitumia. Hiyo tu. Simple as that. Sasa wewe niambie, mimi ninunue koti yenye nimevaa namna hii. Hata bibi yangu akuwe mbaya kiasi gani, na mimi ndio naishi na yeye, na mimi naenda kumnunulia mtumba, kweli akili yangu itakuwa mzuri? Si ni kichwa mbaya. Lazima nimshtue kwa sababu ananipambelezanga kama mtoto, kula kidogo umetoka kasi ya Mungu. Namwambia sina appetite, ambie uko na ama appetite yako ni mayai, ambia hapa ingi. Paka atafuta apate chenye kitaingia. Akikusa hapa namwambia hapo sasa. Na anakimbia analeta. Bwana asifiwe. Unajua ukiangalia watu waangalie ubaya ya mtu wako, wataona mengi. Na wewe wakati atakapoenda, hao hao tu wewe ndio watakurudia, walisema tu tulijua hawezi kaa na wewe. Wewe ndio unajua uzuri yake na wewe ndio unajua ubaya wake.
Sana sana wachana ubaya wake, angalia uzuri wake. Hapo ndio kitu ya maana. Acha nikwambie, unaweza kuoa bibi na hajui kupika chakula, lakini ni mzuri upande mwingine. Sasa angalia tu uzuri wake. Hii ingine utafundisha yeye pole pole. Pole pole. Sema mtu mwambie amina. Sasa angalia uzuri yake, impatie ponga point. Uzuri yake ifanye nini? Imtetee. Vile huyu mwizi aliona uzuri ya Yesu akakemea mwizi mwingine. Uzuri wa Yesu ulifanya mwizi akafanya nini? Akamtetea. Mama, uzuri yako itafanya utetewe. Na ile area, listen to me women, ile area ambayo unajuanga wewe ni mzuri, cheza hiyo area kama wewe. Hiyo area tengeneza kabisa, maana hiyo area unakuanga perfect. Hiyo area cheza vizuri. Hii mambo ingine mtafundishana. Amen. Unajua, listen to me. Ndoa ni ya watu wawili. Na hao watu wawili ni wa kufundishana. Mnielewe vizuri. Ndoa, don't blame your wife. Ndoa, don't blame your husband. Ni watu wawili walikutana. Wewe ukilaumu mwenzako inamaanisha umetoka kwa ndoa nyingine umekuja kwa hii ndoa. Lakini kama ndoa ni yenyu, mnafundishana katika ndoa. Usilaumu bwana yako, usilaumu mke wako. Ndoa ni kufundishana. Sema amen. Unaweza kuwa ni mzuri Kasarani, ni mbaya kwa chakula. Mwenye mzuri kwa chakula amfundishe. Na mwenye mzuri pande kwa Kasarani amfundishe Kasarani. Sema hapo sawa. Amen. Fundisha, ndoa ni shule, ndoa ni shule. Na ndoa ni shule, nyinyi wote ni walimu. Ndoa hakuna mwanafunzi. Kama ni mwanafunzi, ni mtoto ambaye ako under 18 years, rudisha kwao. Lakini kama mliona sasa mko shule nyinyi wote, nyinyi ndio wanafunzi, tena nyinyi ndio walimu. Tena nyinyi wenyewe ndio mnajipatia marks. Tena nyinyi wenyewe ndio mtapeana certificate. Ushawahi jua ni kwa nini dunia yote mzima ukienda shule utamaliza 8 ndio pewa certificate. Secondary utamaliza form 4 ndio pewa certificate. Ukienda college umalize ndio pewa certificate. Ukienda university utamaliza ndio pewa certificate. Ndoa peke yake ndio unapewa certificate kabla hujaingia ndani. Unajua ni kwa nini? Ndio, yani unapewa certificate maana yake vile unaingia ndani hakuna kutoka. Kile kitafanyika huko upambane nacho. Okay. Atulie. Mafundisho inakupita. Ndoa ni shule, si ndio? For example, mimi nimeoa mama na hajui kupika pasi nguo. Amen. Nitamlaumu kwa sababu tuko shule sisi wote, na tuta mafundisho yako mpaka siku utakufa. Ile siku utakapokufa mafundisho yameisha. So long as uko hai, pato napumua, mafundisho huwezi yepa. Chukua mama, muonyeshe pasi vile inapikwa. Ni mtu yako, mjifundishie wewe mwenyewe. Hapo unapika hapa, unapikanga hapa hivi, unapika hivi. Alimwambia sasa chukua hii, haya pika nione. Unajua mwalimu mzuri unamuonyesha alafu unamwachilia. Haya jaribu. Anaenda akichoma hapana pika yeye. Mwanafunzi paka alete hasara. Amesia amechoma. Ni kama tu vile uende kazini siku ya kwanza, mwezi ya kwanza, ya pili ulipomoa vijiko za wenyewe. Kikombe ukaoshe ikaanguka, sahani punguliuli ikapasuka. Ulitetemeka kwa sababu ndio kazi inaanza. So ndoa pia iko namna hiyo. Wewe umejiandaa siku ndio unaoa, unasema nataka kupendeza jamaa juu mimi ni mwanamke mzuri. Ukachukua chumvi ukaweka kwa chapa ikapita.
Ati kwa sababu anapenda chapo, alikula hivi, chumvi imechiti kiwango. Unasikia kula chapati yako. Hapana. Chukua siku nyingine mfundishe. Kwa hivyo ukinipata kwangu niko kwa jikoni, hapana enda kutangaza mimi nipate bishop kwa jikoni. Bwana ako kwa kasi na ako kwa nyumba yake. Hata wewe kaa chini pia nitakusafu. Si ndio? Nitapika nikuambie na uonje. Na usiende useme chakula bishop ni tamu, wewe nyamaza tu na uende. Sababu nilikuwa shule na bahati mbaya ukanipata ni kama nafundisha. Sasa wewe endelea tu. Ndio unasikia kuna watu wanawekanga sticker kwa mlango yao. Kila unaingia kwa nyumba chenye chapata uache hapa, usitoke nacho. Haleluya. Na wafundishe mwelewe, kwa sababu ndoa ni shule, ni kufundishana. Si tuko pamoja? Na ndio na maana mfanani, mlikutana tu kukutana. Ukasema I love you, pia naye akasema I like you. Alafu mwisho mkapendana. Like ikatoka ikakuwa love. Sasa ni kuna mwingine anajua kuosha nguo. Na wewe unajua kuosha nguo. Kuna mwingine maybe anafinya finya pa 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 ameanika. Alafu unaona tu vile uchafu ile jichora vile ilikauka. Chukua maji mwanaume, ambia mama kaa hapa. Unaanzanga hivi. Unaenda hivi. Ukifika hapo unaweka sabuni hivi. Unaambia na hii type nayo si ya kuosha haraka. Hii una soko kwanza. Ipoe madakika fulani. Alafu tutakuja baadaye sasa. You teach. Kwa nini wewe unajua una complain kwa mwenzako na hujamfundisha? Kwa nini? Mfundishe. Kama mama wewe uko sawa kwa kiwanja, umfundishe mwenzako kiwanja vile inafaa ichezwe. Hapana sema kwangu ni kuruta hata kujui kitu. Mfundishe. Mfundishe. Kwa sababu ndoa ni shule. Na ufundishe ile mambo siwahi fundisha haya hii. Hata hii siwahi fundisha, siwahi fika hapa, lakini nataka nifika hapa. Fundishe yeye, mwambie mzee mpira na cheza namna hii. Hapana shika namba 1 unarusha kwa namba 11. Kuna namba 2 toka hapa kuja kwa namba 2, ucheze hapa namba 2 kidogo, kuje muonyeshe kwa kiwanja vile namba ziko. Hata kwa kiwanja kuna namba tofauti. Hii ni goalkeeper ni namba 1. Si ndio? Ule hapo sijui ni namba 2, huyu namba 3, alafu huyu namba 4, alafu namba 5. Alafu nakuja hapo namba 6, hapo namba 7. Alafu hapa namba 8, alafu hapa namba 9. Hata mimi najua mambo ya mpira nani. Najua vile kiwanja wangu inapangwa. Sasa unaona huyu akuje naye achukue mpira hapa kwa goli. Straight mpaka kwa goli lingine anafunga. Fundisha mwenzako, mwambie wafungange hivyo mzee. Ama mama wafungange hivyo, muonyeshe vile unataka. Don't complain. Utaishi ukicomplain utaumia. Baba pekee yake ndiye atakufundisha haya mafundisho. Sema asante Yesu. Ukikuwa na haya complain inaisha. Utasikia ndoa inakuwa ndoa yako. Unajua hata kama hujawahi jua, Bible inasema kanisa inaanzia wapi? Nyumbani. Yaani Mungu ana value ndoa sana. Na ndio kwa nikifundisha mambo ya ndoa, Mungu anapenda ndoa sana. Sasa nikifundisha ndoa tuseme the grace si mbaya. Mungu anapenda ndoa sana. Kuna wengine ndoa zilikatika leo wanasema Mungu ukinipea ndoa ingine nimegundua mahali ujinga wangu ilikuwa. Kiburi yangu sitawahi rudia tena. Nitakuwa nitanyenyekea, nitakuwa wife, nitatreat yeye kama king. Ajisikie yako nyumbani. Are you getting me? Unanielewa? Ndio usiwe na shida katika ndoa yako. Usilete malalamishi katika ndoa yako, utajaribia. Kama unajua mzee wako ananga nguvu, mtafutie chakula ya kupea nguvu, sema asante. Don't complain. Wewe ndio unampea chakula mbaya. Hasa kumpatia cabbage, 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 ati hiyo ndio ananunua, atapata wapi nguvu? Mama mwerevu ukipewa pesa ya kununua chakula na unajua mzee wako ananga nguvu, tafuta chakula kumpea nguvu, kinunua kimpikia akikula. Sema asante. Haleluya.
Kama unafikiri nawafundisha mafundisho hakuna, wacha niwaonyeshe wamama wako hapa, wamama wazee wanaweza waambie. Mama Ann, simama kidogo. Simama nani? Cheleti. Simama Selina. Leta microphone. Pea tu chakula chenye mwanaume mwenye anaweza kula, mwanaume apate nguvu, maana nyinyi mko na experience. Ndio wasifikiri mimi napika story. Wakusikie.
Wamama oi.
Oye.
Wamama oi. Nasikia tu mumeelewa. Mumeelewa ama mmeshika?
Inaingia.
Sasa kuna hii chakula unaweza pea mwanamume. Mwanaume wako. Kuna kitu kinaitwa uji huyu wa muhogo. Ukichanganya na wimbi na ikisiti sana na mawele. Naona unaongeza hizo vitu. My friend, utasema kesho ningejua. Utasema ningejua. Na hiyo inakuwa siri yako. Ama unamwambia mzee kula hii. Na kuna wazee wengine, kuna wazee wengine kama wangu. Na hii ni gani? Hii inatibu nini? Mpaka akuulize. Juu hajawahi ona vitu kama gani.
Mwambie we onja, we kula.
Onja tukunywe ni sawa, iko poa. Unajua ni nini unataka, si ndio?
Kitu yako unajitengenezea.
Unatengeneza. Alafu ile ingine kwa wazee, mtu asikuangukie kama kuku. Akuandae. Si ndio?
Eti jiko unawacha saa ngapi ndiye wake?
Yes. Upepete hiyo jiko. Uanzie saa 12. Uanzie saa 12 hapa njua ikitua.
Wanasema na mzee akikuwa na njaa achaandaliwa.
Ukijua.
Ana nguvu ya kupepeta jiko.
Sasa wewe hakikisha huyo mzee ameshiba. Si ndio? Hakikisha ameshiba. Kwa sababu asiposhiba, wakati ataenda kasalani na apige mpira iende ngolo, atakufa. Uanze kusukuma uinue. Kwa sababu njaa iko. Ha? So
Mzee atafaint.
tafutia mzee chakula ile anaweza kula.
Ehe.
Na umpembeleze kwa hiyo chakula hakule.
Yenye namupa nguvu. Ndio.
Na usikae ati unasema sukuma saa yote, makanda saa yote, sijui unaenda kununua chakula ya barabara, imewekwa makadi, unamaliza mzee wako.
Badilisha
Unamumaliza kama hujui.
ya kununua chakula.
Hii ya barabara imewekwa makadi. Nakwambia Mutiso akikataa kazi usimulaumu.
Asante, next. Mumeelewa chenye amesema? Msinunue chakula wapi? Kwa barabara. Mutiso atakataa kusikuja.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Salimia mama mwenzako mwambie umejua Mutiso. Umejua Mutiso huyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Leo hata sijui niliwacha tukiwa kule, alafu tukaingia kwa couples meeting.
Yes.
Lakini ni vizuri, wacheni waambie, ndoa zinafaa zipone.
Hivyo ndio kunaendanga.
Ndoa zinafaa zipone kwa ajili hao watoto wetu. Mwanamke, mimi hushangaa na wazungu kwa barabara. Ati mzungu amewacha mtoto mbele. Yaani mzungu amekataa tu na kendo wake, amewachana kwa ajili ya watoto walikuja by the way.
Na sisi
Na sisi hata kulala weka hapa katikati. Mtoto analala hapa. Huoni mtoto ananisumbua. Huoni mtoto. Na huyu mzee alikuja kwa nyumba usiku.
nani atangulia akakuja kwa maisha yako? Ni mzee ama ni mtoto?
Ni mzee. Sasa anafaa kuvalue mzee. Na huyu mzee alikuja kwa nyumba usiku. Mama, wacheni niwaambie, mimi ni mama mzee. Sikutoka kwa ndoa lakini alienda tu. Lakini wacha nikwambie kuna upendo iko hivi. Huyu mzee amekuja kwa nyumba usiku na unajua tu anakuja, si ati alienda safari. Umepika chakula, umepatia watoto, umekula na wao, umejaa tumbo. Huyu mzee anakuja, unambebea masahani, unamwekea hapo. Hiyo ugali ni baridi. Huyu mzee amekula. Unaniambia hata ona Wamboi amuitikie.
Wewe umepika cha
Ona, tulikuwa na seminar hapa. Bibi ya alikuwa Bishop nani alifundisha hiyo seminar. Ule ulitoka city ilikuwa Embakasi ama Imara Daima. Mrs. Wanjala. Alisema mwanaume ni wa kuangalia. Ni wa kuangalia. Hiyo ndio mwanaume.
Yes.
Na mama ni wa kuongeleshwa. Na mzee ni wa kuangalia.
Sasa kama mzee ameenda kazi na huyu mzee ni wako na hawa watoto kila kitu mko nacho kilikuja kwa ajili yenu nyinyi wawili. Kwa nini unapika chakula unakula na watoto? Hata ukitembea unapata nguo unanunulia mtoto na unaona shati hapa inaweza tosha mzee. Huwezi nunulia mzee. Wanawake wale wako hapa, niambieni kuna mwanamke mgani nasema mwenye ako kwa ndoa ashanunulia tu bwana yake boxer?
Mkono juu. Hey, ndio amekuja kwa fujo.
Wow.
Upewe makofi, wewe ni mzuri ununua.
Amen. Sasa kama
Na nyinyi wengine mchainua mikono.
na nani mwingine anangojaga bwana yake akuje tu ndio wakule? Amen. Hao wawili endeleeni hivyo. Bwana ni wa kukula. Unaona ni ugali, sisi Waluhya tuna mega ugali.
Unajua wa mama hapo wengine wanasema tumbo ni yake.
Ukimega
Hebu wafundishe.
na tumbo ikiwa yake, ataenda kutafuta Wairimu wakule na yeye na mbembeleze. Kama mzee amekaa kwa nyumba, watoto wamelala, si ukae hapa yuko, si umkule na yeye. Ukiona akiregarega si umkulishe. Wacha nikwambie vile
Ni mtoto yako.
huyu, wacha hata mzee unafaa ukiona mama naye anaregarega, si unamkulisha. Hao watu mlikuwa lovers wawili na mkapendana mkaingia kwa nyumba. Wakati mliingia kwa ndoa, mlikuja kutengeneza kitu kizuri.
Haya, next. Oh, kabla uongee. Wacha sema for example. Huyu ni Julius, si ndio? Na Julius ameoa. Julius ananua nguo kwa duka. Na mke wake anamletea mtumba. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni bwana ama ni nani? Mi wanasema kama ni mwanaume na unanunua mtumba, faa mtumba nyinyi wote. Ukichunulia mtumba pia mnunulie mtumba. Ukinunua expensive nunulie expensive. Usiangalie kitu sehemu ile mbaya. Nimesema angalia tu kitu kizuri kwa mke wako, ifunike ubaya wa ile ingine. Angalia kitu kizuri kwa mume wako, wachane mabaya yote. Uliza mke wangu ndio hapa. Yeye hata nguo zile nimemnunulia zingine ziko expensive kushinda hata yangu. Si ndio sitanganyi? Kuna nyingine nambaya very expensive, hata ingine mimi siwahi nunua ya bei kama hiyo. Sababu kitu yako lazima ujitengenezee. Hapana angalia ubaya wa mtu, ama usiangalie jirani akiongea juu ya mume wako mke wako, na wewe pia unasema ataparara kama anafanya hivi ataparara. Huyo ni mke wako, hata kama ni shetani, she's your wife. Hata kama ni mganga, Mungu alikupea mganga wako, siwache akukange. Si umutetee kama vile mwizi alitetea Yesu. Tetea mwizi yako. Tuko pamoja. Unajua tunaalau sana watu wa nje wanaingilia ndoa zinaharibika. Kila anakuambia kwa barabara unabeba unapeleka kwa nyumba. Wacha nikwambie, kama mtu alikwambia mambo ya mume wako mke wako kwa barabara, malizia kwa barabara. Wacha kupeleka kwa nyumba. Kama alikuwa anataka kuongea juu ya mume wako ama mke wako, akuje kwa nyumba. Tukiwa wote aongee hapa aseme, sasa usiniite bishop, niambie Baba Stacy nimekuja. Niliona mama aliongea vibaya sana kwa barabara huko. Lakini si ati unampata kwa barabara tunashika mama, mama kuja. Nataka nikwambie maneno, wewe uchuange maneno, kuchanga si ndio tunajuanga. Unamwambia, alafu mama anabeba anakuja nayo kwa nyumba. Mambo ya barabara ishie kwa barabara. Mambo ya uliza mama ndio huyu. Hakuna siku hata mimi namwepekanga hata ya kanisa, naishianga hapa. Sitaki stress kupeleka huko.
Stress hapa tena nipeleke kwa nyumba. Stress, niko na stress zingine za kazi. Nitoka huko nikuje kwa nyumba na stress za kazi. Eh? Hapana, nimlete. Akiona nimenyamaza ajue tu mzee ako na stress. Yeye mwenyewe tu acheze kama yeye stress yanimalizie. Sio sema bila. Atoe stress. Unajua mama, mko na nafasi ya, nyinyi ndio mko na dawa ya kutoa stress kwa mzee. Ukiona mzee anakaa amechoka choka, anakaa na stress, hapana mwambie mzee uko na stress. Wewe jaribu tu vile utacheze kama wewe, stress iishe kwake. Utasikia mzee anakuwa sawa? Anakuwa sawa. Yes, Selina. Hebu na wewe tuambie, nilikuwa natafuta chakula. Chakula ya wa mama wafundishe chakula. Tumepewa moja chakula, mama ametuambia sijui muhogo weko ndani nini? Mawele. Mama mmeshika? Na muende mshake leo. Unakunywanga uji ama upiki wangi? Unasikia? Fero, usimpe ya white. Unajua ukimpea anaweza anguka hapa na kamera ya makati. Yes, Selina, continue.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Unajua siku hizi tuko digital. Siku hizi watu hawana meno ya kukula vitu ngumu.
Ni kweli.
Hawana matumbo ya kubeba chakula nzito. Tumekuwa digital. Kama ni kitambo zile wakati ule tukipika kidheri tutaweka mahindi ile imekomaa ngumu na maharagwe na haijatolewa maganda. Hiyo ni chakula ya nguvu. Tukafika mahali kukakuja mambo. Sisi tukasema tunataka muthokoi, hatutaki ile maganda. Hapa ndio tulianza kumalizia mwili. Hapo ndio mwili ilianza kuisha.
Ehe. Nguvu ikaanza kumaliza.
Aha.
Aha.
Mimi nikiwa mtoto, shosho yangu alinifundisha ile ya kushaga kwa mawe ile.
Ile ya mawe kwara kwara kwara.
Mahindi tunaanza pale kwa kinu mpaka itafika kwa ile mawe. Hizo zilikuwa chakula za nguvu kwa sababu ile maganda inasaidianga mwili. Ile maganda ya mahindi yeye yenye wewe unakataa inasaidia huu mwili.
Sasa na siku hizi tunaletewa mtokoi
Sasa siku hizi tunataka kwenda kama ni kidheri, muthokoi haina nguvu.
yenye haina nguvu.
Hiyo ikishatolewa maganda, fuse moja imeenda kutoka kwako. Hakuna. Haya. Ugali ile tunataka kukula ni ile ya packet.
Selina, unasema nini naenda?
Fuse imeenda moja. Haya. Tunakuja kwa ugali. Utaki ile ya kushaga, unataka ile ya packet. Fuse ingine imeenda. Haya. Wamama nao ajui tukishakula hii muthokoi na tukule hii unga ya packet, kuna vitu zingine zinaweza leta nguvu kwa mwili. At least ukiamka asubuhi breakfast akupatia ati kanduma ama kwa kangwashe ama kama hindi chemsha. Utaki hizo juu meno yako haitaki kutafuna asubuhi. Ili kujenga huu mwili, ili ndoa idumu, lazima wewe mwanaume ukuwe na nguvu ya kutosha.
Ehe. Ndio. Eh.
Kuvaa vizuri, unaweza onekana kwa kuvaa vizuri, lakini wakati wa mambo ya nyumba yako imeregea kwa sababu nguvu ya mwili hakuna.
Hakuna.
Na wewe mama ukishaona huyu mzee nguvu haiko, hata roho ikishuka utapeleka huku kwa watoto uongee nao, ndio at least hii kitu ikuondokee kwa akili.
Eh.
Roho ikishuka nitaongea na watoto, kwa sababu nikikuja huku hakuna fuse.
Na yeye ndiye ametoa fuse na chakula.
Wale wako sasa wale wako na nguvu, tunapoenda kazi tukirudi jioni, tukiingia kwa nyumba, hakuna mwenye bibi na bwana waambi ati leo kuna hapa hapa tumekaa tu vile tumeleta chakula hapa hapa tu hapa.
Eh.
Hii macho tu inaongea na ile ya ule inaongea.
Eh.
Hapa tukikula tu Inaongea kitu.
Macho inaongea.
Tunasema
Wamama mupewe macho.
huyu mzee akiangalia huyu mama kwa macho anajua. So tukikula tuandae watoto waende walale.
Signal. Yaani msana anamwambia fuse iko sawa. Mama anasema kiwanja iko tayari.
Hapa tu ndio anamuandaa. So wamama mrudie, ukiona tumekula paketi sana, tafuta tu vitu twingine. Tafuta mboga ya kienyeji, nduma, ngwashi, mahindi ya kuchemsha, itamsaidia ili upendo iwepo kwa nyumba, ili hata roho ikishuka mzee ataona tu hapa.
Ndio.
Mzee atakuwa na nguvu. Roho yako ikishuka wewe mama, mzee ataona kwa macho yako.
So unajua vile roho inashukanga?
So
Yes.
roho ikishuka tu mzee.
Yaani umeanza kuona vitu zikisunguka hivi.
Alafu roho, wakati huo mama atafanya tu vitu mzuri. Na wewe mzee mfanyie vitu mzuri.
Atacheza vizuri.
Ndio hata roho ikishuka asione kule nje, asipeleke kwa watoto. Hata wewe fanya vitu mzuri, ongea vizuri. Hata kama umetoka nje umesikia nini usilete kwako. Kuja tu wewe. Kuja tu wewe mzee. Na hapo najua ndoa nyingi zimepona leo na upendo wa watu wengi umerudi leo. Hata wale hamujaolewa na mko hapa. At least saa hii mmepata kitu material.
Mkipata.
Ukiingia kwa ile ndoa na utaingia bila mpango, kwa sababu already umeanza kuandaliwa. Na ndoa zipone. Na mbarikiwe.
Amen. Amen. Pesa Selina makofi bwana. Mazuri sana. So wanaume mjue sasa mmepata matiri wa mama wanaenda kuleta, fuse haitapotea. Itakuwa sawa. So Emmanuel nikuulize. Wewe ukivaa suti na mke wako anamchasa vitenge, kunaendaje? Suti inaenda na kitenge. Sasa wewe ukinunua suti na wewe unampea vitenge. Wrong. Hapo sasa ni wrong. Ni wrong. Wanajipiga tu makoti na tai. Hiyo ni mtuma msoko mchinga. Hiyo ni mzuri. Lazima kuwe na nini? Balance. Na tena hata si kubalance sana sana kujitengenezea. Umeelewa? Ni ile kujitengenezea. Kama ni mama sasa, kama nani vile amevaa suti hivi secretary huyu. Unaona vile umevaa suti. Alafu mzee naye ananga suti na uko nazo kama sita. Yeye hata ana moja. Kuna kuache? Nauliza swali, sisemi kwako, natumia example na tuko shule yani. Sijasema hata huyu, tuko shule. Sawa sawa. Kuna kwache? Inakuwa wrong. Unanipata? Kuna kuwa nini? Wrong. Saa zingine kile baba anafanyanga naweza hata ufundisha hata nyinyi kitaweza kuwasaidia. Wanaume wenye wako hapa na wale wanawake mko hapa na wale mtaoleka kesho, mtaoa kesho. Mimi niko na duka yenye hata bila pesa wakileta stock wananipigianga ile unapenda imeingia. Niko na ya mama ndio huyo hapa muulize, niko na yangu na niko na ya mtoto. Sikikuja hata unaweza fikiri nimekuja na nimenunua niko na pesa sina, kwa sababu wananijua, ameniambia zako zimefika. Haya, tunajua sio napenda. Ndio hizi. Ambia sina pesa, ambia wewe enda utakutuletea. Mimi naendanga na sichukananga ile pesa ile siku naenda kuwapelekea. Kuna wakati naweza kuja za mama nimupatie, nimuletee sile mzuri. Ndio akikaa hapa ndani nataka kuona kama msichana kangu. Unajua bibi yako ni kama msichana yako. Nataka kuona kama msichana ya kakipounds ndani. Kakikanyanga kaka hivi nikaangalia niseme okay. Sasa inataka style nyingine tena ikuje. Unaelewa sasa? Lakini kinunua tu nguo zangu Januari mpaka Desemba ni mimi. Mwaka mzima. Yeye hakuna mwezi yake hata moja. Umeona hiyo shida sasa? Lazima kuwe Lazima make sure kwamba kuna kipindi Mungu anaweza kubariki ununue zote mara moja, yako na yake na vile muko. Na kuna kipindi maybe ni yeye kwanza. Kingine tena upate ni yeye kwanza. Kuna kipindi naye ni wewe tu. Alafu tena kuja ni wewe. So you balance. Tuko pamoja. Ujitengenezee kitu yako. That's the best. Tusiwe wale wanaume tu ambao tunajulikana tu kwa masuti na kwa nyumba wala unafaa suti au tuwapee masuti. Si nunulia hata mwili wako suti. Hapana naambia ati vitenge za wanawake. Hata wanaume si pia tunavaa vitenge. Si mashati tunashona, hata kuzipa unashona mpaka na trouser. Unashona. So try vile unaweza ujitengenezee. Kwa nyumba simepitana. Unaweza pata mama ndio kuna pesa kuliko mwanaume. Sasa imaanisha tu mwanaume tu ndiye anafaa kununulia. Hata wewe ukipata pesa na unajua unapata kuliko yeye, wewe pia mtengenezee. Wakati unajinunulia pia na wewe fanya nini? Mnunulie, si ndio? Tialeti ameuliza hapa swali mzuri sana. Nani anangojanga mzee wake ndio anakula na yeye pamoja? Unajua ni mzuri sana. Ndio juu jamaa ile chakula anakula kama ana enjoy ama enjoy. Kama yuko sawa ama yuko sawa. Ameshiba ama kama hajashiba unajua. Tena ujue vile unajipanga. Elewa? Acha nikueleze. Kuna wanaume wengine wanapenda chai ndio wakule chakula. Nikufundisha hivyo uelewe. Wanapenda chai ndio akule. So make sure chai iko ready kabla akule. Na kuna wengine kama mimi ni kukula nitakunywa chai baadaye. Nikumalizana na chai baadaye ndio niende nilale. Unaelewa? Sasa unataka tena ushajua vile mzee wako ako, alafu tena unataka akuulize chai. Na tena ujue ile chai yenye unapika, si kila chai. Mzee wako jua ni chai gani anapenda. Kama yako anapenda ile ukisimama hapa kwa mlango narusha maziwa kwa sufuria. Shwa! Mupe hiyo. Amen. Alafu pia muache hii mambo ya ufifu hii. Siku hizi hampiki chai vile mlikuwa mnapika kitambo, mnachemsha kwa sufuria. Siku hizi mko tu maziwa kwa kikombe, kwa saa, kwa sufuria, na kikombe. Kama mnataka tukue na wiki kama wazungu. Mnaweka tu kwa nini? Kwa hapo na maji na maziwa kwa kikombe kwa meza. Brrr. Mimi sio msichana lakini nilikuwa naona mama yangu vile alikuwa anapika chai. Mama yangu chai lazima tena ichemuke, si kuchemuka tu. Mara ngapi hiyo? Anaweka maziwa sijui na ichemuke, ichemuke, ichemuke. Unafikiri ametoa anataka kuwapea mkunywe. Tena anaweka chini inapoa tena anarudisha. Ikuje ichemuke tena mara ya pili. Sasa maybe amezeeka, anaweza kuwa amechoka, hawezi fanya hivyo. But ilikuwa mara ya pili aweke tena ichemuke, inakuja inataka kuruka juu, anatoa tena anaweka. Mnafikiri anawekea mkunywe, unasikia pato, tena anarudisha mara ya tatu. Hiyo chai ukikomba tu kikombe moja. Safi. Unasikia hiyo language? Yaani hiyo chai unatafuna si kukunywa. Mpaka ile chai yenye ulikuwa unakunywa mpaka unasikia. Unasikia? Lakini ya siku hizi unasikia tu hata hujui kama unakunywa maji ama ni chai. Sasa hata usikii ile kufuruta inaanguka tu kuanguka. Sasa haya mafundisho ilikuwa ya kusaidia. Na mimi najua imekusaidia. Aisa kwa umesikia, peleka hiyo material kwa nyumba, ifanye kazi kwa mtoto wangu, nione ndoa yenu ikikuwa mzuri. Hallelujah. That is what we want kama kanisa. Igrow, ndoa ikuwe safi. Amen.